Mpenzi, nahitaji mtu wa kunisaidia kazi za nyumbani, siwezi kufanya kazi zote.
Nitamleta mama yangu akusaidie.
Hapana mpenzi, naomba dada yangu anisaidie tafadhali.
Unataka mtu wa kukusaidia au ndugu zako?
Mpenzi, nataka mtu ambaye nitakuwa comfortable nikiwa na yeye.
Kwani mama yangu ana nini? Atakuwa au?
Sijamaanisha hivyo mpenzi.
Basi nimemaliza, mama atakuja hapa.
Dada, yani nina shida huku. Imagine mama mkwe wangu anakuja kunisaidia kazi kipindi cha ujauzito.
Kwa nini umekubali?
Mtoto weke ndio kataka.
Wewe naye umezidi upole, kwa nini usikata yule mama na roho mbaya sana?
Najua, lakini vigumu.
Basi jiandae kisaikolojia, yaani utakoma na utakoma kweli.
Sasa nitafanya nini dada?
Pambana tu na hali yako, hakuna jinsi.
Du, sawa dada, ngoja nikapumzike zangu.
Karibu mama, nilikumisi.
Asante mwanangu, mbona umekonda? Au huyu mwanamke akupiki chakula kizuri?
Mama, pole kwa uchovu.
Haikuhusu, hebu beba mabegi tuondoke, unatakiwa kufanya mazoezi. Hii nyumba natakiwa kubadilisha baadhi ya vitu sijavipenda.
Sawa mama.
Tuende sasa mama, nikuonyeshe chumba chako.
Sawa mwanangu, we mwanamke kanipikie chakula haraka.
Nimechoka sana jamani, nimebeba mabegi hata sijapumzika, naambiwa kupika tena, hata kama ni mazoezi yamezidi.
Wewe cha uvivu, hivi unahisi mimba ni ugonjwa au? Wenzako tulikuwa tunaenda shamba na mimba.